Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa SABIKHA TV, bila shaka hujambo na karibu sana katika maadhimisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo leo inafanyika katika wilaya hii ya Bagamoyo katika zawia ambayo iko hapa Bagamoyo, lakini pia tunapata nafasi ya kuzungumza na shekhe ambayo umejitokeza katika sehemu hii hapa na kuweza kushiriki pamoja kuweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na jambo hili ambalo watu wamekusanyika kutoka mikoa mbalimbali, kubwa hasa ni kuja kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuweza kujua pengine historia hii ya Maulidi ilianzia wapi na mpaka leo watu wamekusanyika. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii historia ya Maulidi ya hapa ya Bagamoyo imeasisiwa na almarhum Arif Billah Sheikh Yahya bin Abdullah Al-Qadiria. Huyu ni shekhe ambaye ni mwanazuoni wa kitasawufi na ni mwanazuoni wa kisharia. Ameasisi hadhara hii mwaka 1890. Hadhara hii iliasisiwa na bwana mkubwa huyu ambaye bwana mkubwa huyu amesomeshwa ilmu katika huu mji wa Bagamoyo. Ye mwenyewe amesoma ilmu katika mji wa Bagamoyo akisomeshwa na Sheikh Abubakar bin Toha Al-Qadiri. Huyu ni shekhe wake alimsomesha ilmu ya sharia. Alafu baada ya mwaka 1890 akaja Sharifu Muhammad bin Hussein Al-Lughani kutoka nchi za Baluchistan, akaja kumpa ijaza ya Tariqat Al-Qadiria katika mji huu na kumbai tariqa na kumpa ijaza ya kusoma maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ni mwaka 1890. Wakati huo Sheikh Ramia ana umri wa miaka 47. Amezaliwa mwaka 1843. Mpaka umri huo akawa wakati huo akiwa na umri wa miaka 47 ndipo alipopewa ijaza ya kuendesha Tariqat al-Qadiria na kuendesha maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Pengine shehe, kuna watu ambao wanazungumza kwamba shughuli hii au mkusanyiko kama hii inakuwa hii si sahihi. Hili shehe, unawaambiaje watazamaji na unawekaje wazi Waislamu?
Sijakuelewa kuwa si sahihi vipi?
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mkusanyiko huu wa maulidi, watu kukusanyika na kuweza kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema wao si jambo zuri. Je, hili shehe unasemaje?
Hili ni jambo zuri kwa sababu jambo hili limo ndani ya Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo hili linakusanyisha watu kwa ajili ya umoja wa Kiislamu. Jambo hili linakusanyisha watu kukatazana mabaya na kuhimizana mema. Huwezi kukatazana mabaya na kuhimizana mema kama hujakusanya watu. Kwa maana mkusanyo unakusanyishwa kwa ajili ya kuhimiza watu mema na kukataza mabaya, na ndani mwake humomo kunapatikana watu kujumuika kumswalia Mtume. Kuna mwanadamu mwingine au Muislamu mwingine kwa muda hata mwaka mzima hajui kumswalia Mtume, lakini watu wanakusanyishwa, basi yeye usiku mzima anamtaja Mtume. Na Mtume amesema, mwenye kuniswalia mimi mara moja nitamswalia mara 10, mwenye kuniswalia mara 10 nitamswalia mara 100, na mtakayeniswalia mara 100 nitamswalia mara 1000. Hiyo ni katika faida nyingine. Faida nyingine, watu wanatoa sadaka. Sadaka Mtume kahimiza watu walishane vyakula. Moja hadithi za Mtume, alikwenda mtu mmoja akamuuliza Mtume kitu gani bora? Akamwambia kulisha chakula.
Ukisema uje mbele huku nafasi zimeisha.
Na katika mkusanyo huu unapatikana kumsifia Mtume. Mkusanyo huu inatolewa historia ya Mtume kuwa Mtume alikuwa hivi na Mtume alikuwa hivi, na sisi tunapata kuigiza nyenendo za Mtume kutokamana na mkusanyiko kama huu. Naam.
Na shehe, kumekuwa mara nyingi pia watu ukizungumza kuhusiana na kwamba si sahihi, lakini pia wanasema kuna vitu sasa ambavyo vinafanyika katika mkusanyiko kama huu pengine haviendani na maadili ya dini ya Kiislamu. Hili lilikuwa linatia shaka mara nyingi kuona mikusanyiko kama hii, wanasema kwamba ni sosi ya kufanya mabaya zaidi.
Hiyo anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema mkusanyiko huu unasababisha watu wafanye maasi kwa sababu wanakusanyika, basi hata Maka watu watakuwa hatakiwi kwenda kwa sababu wanakusanyika wengi.
Wito wako ni upi kwa Waislamu ama kwa waumini wa dini ya Kiislamu kuweza kuendelea kuenzi maulidi kama haya katika sehemu mbalimbali, kuweza kuonyesha kwamba bado wako na mtume sahihi?
Naam, mimi nawahimiza Waislamu wenzangu waliolala waamke, na waamke wajue kukaa, kujumuika Katika miji yao kuweka vikazi vya kumswalia Mtume, ambavyo vikazi hivyo vinapatikana sifa za Mtume, vikazi hivyo vinapatikana kukatazana mabaya na kuhimizana mema. Na wahimiza Waislamu ambao bado wamelala waamke ili wamswalie Mtume Muhammad.
Nakushukuru sana Sheikh.
Shukran.
Naam, mtazamaji wa Ayoze TV, huyo ni shekhe ambaye amejaribu kuelezea kwa ufupi zaidi kuhusiana na historia ya maulidi hii katika mji huu wa Bagamoyo, lakini pia amesisitiza kwamba jambo hili la maulidi ni jambo zuri ambalo imeenziwa enzi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia anawahusia Waislamu waendelee kufanya shughuli mbalimbali za kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kuweza kuleta tija na waepukane na zile pengine maneno ambayo si sahihi kwamba eti maulidi hii haifai, lakini pia ametoa wasiwasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameamrisha jambo hili kufanyika, ni jambo zuri ambako watu wanakuja kuelimishwa na kukatazana mabaya, pia kuelimisha ilikuwa mazuri zaidi, kwamba ni jambo zuri sana. Uislamu ndio dini ambayo imekuja kuelimisha kila kitu, lakini pia anahitaji Waislamu waungane kwa pamoja ili waweze kufikia pale ambako anahitaji. Mimi ni Abu Ramadhani na hii ni SABIKHA TV Online, ambako usisahau tu kusubscribe, kulike na comment kama SABIKHA TV. Endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.